Waziri wa viwanda Peter Munya ni miongoni mwa wageni wanaohudhuria maonyesho ya Afrika Mashariki ya wafanyabiashara wa jua kali. Maonyesho hayo yanafanyika katika kaunti ya Uasin Gishu kwa mara ya kwanza. Tunaungana na mzee wa kazi John Wanyama.
Asante sana babu, na hapa tunakwambia achamige, kwani nimesikia ukiambia Martin Kongoi Mising utajifunza lugha hii upende usipende. Mbali na hayo, katika kaunti ya Uasin Gishu siku hii ya leo kuna waziri, magavana na viongozi mbalimbali ambao wanahudhuria shughuli ya umuhimu sana katika kaunti hii na mji huu wa Eldoret, kwani siku hii ya leo kuna kile ambacho wanaita East African Jua Kali Nguvu Kazi ambayo imeng'oa nanga katika kaunti ya Uasin Gishu, na hii leo viongozi hawa wako hapa kuona ni vipi vijana na Wakenya kutoka nchi hizi za nchi jirani wana ubunifu wa aina gani na haswa ni nini wameweza kuleta katika maonyesho haya ndiposa waweze kuweka nchi hizi ambazo zinahusika katika kiwango kingine. Bila kupoteza muda nizungumze na mwenyeji kwanza, Gavana Jackson Mandago. Hii ni pengine shughuli hii haijawahi fanyika katika mji mwingine mbali na Nairobi. Inamaanisha nini kwako?
Wanyama, kwanza asante kabisa. Kama serikali ya kaunti ya Uasin Gishu, kwanza kabisa tunachukua nafasi hii kualika wanabiashara wote ambao watashiriki katika exhibition hii ya Jua Kali Nguvu Kazi. Na ni mara ya kwanza kuletwa katika kaunti ya Uasin Gishu na nje ya Nairobi. Na kwa nafasi hii sisi kama kaunti, wanabiashara wetu wadogo wadogo wamepata fursa na nafasi nzuri sana ya kuonyesha mali na bidhaa zao ambazo zinatengenezwa katika kaunti hii katika soko ya Afrika Mashariki. Hapa leo hii tuko na wanabiashara ambao wamejiunga na sisi kutoka mataifa yetu sita ya East Africa, na tumefurahi kuhost hii Jua Kali Nguvu Kazi. Mimi najua katika kaunti yangu sasa hii Christmas ya mwaka hii itakuwa mzito na unono sana, kwa sababu ile biashara itakuwa hapa bwana, kwa siku hizi ambazo tutakuwa na hii exhibition. Itakuwa biashara kubwa sana katika mji wa Eldoret. Na sisi tunataka kushukuru Wizara ya Trade ikiongozwa na Waziri Munya na pia East Africa Community kwa kukubali sisi kama kaunti ya Uasin Gishu kuhost hii 19 Jua Kali Nguvu Kazi. Na sisi tunafurahia kwa sababu katika ile kuleta uhusiano wa karibu ya mataifa ya Afrika Mashariki, serikali ama kwa kiwango ya rais, marais wetu wa jamhuri zetu za East Africa kwa level ya mawaziri, leo hii tuko kwa level ya wananchi. Yaani hii sasa inamaanisha kuna mtu wa jua kali hapa Eldoret atakuwa na customers Uganda, Burundi, Tanzania, na sasa tutaanza kuona watu wakipiga simu, si ya kupigana tu simu hapa Safaricom, hapa Nairobi, Nakuru, Eldoret. Hapana, mtu atakuwa anapiga simu, hello, akimaliza kwambia wewe, hiyo simu nilikuwa nimepiga ng'ambo, nilikuwa naongea na Tanzania. Inamaanisha tutakuwa tumejenga uhusiano na biashara ya wananchi na kuleta ile integration ya East Africa kuja karibu sana, itoke kwa maana ya serikali kwa serikali, ikuje kwa wananchi kwa wananchi wa taifa hizi zetu za Afrika Mashariki. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na kukaribisha wageni ambao wameungana na sisi, na hapa tuko na PS kutoka kule Burundi, tuko na ambassador wetu hapa kutoka kule mjini Tanzania, ma PSS wetu, Director Trade East Africa Commission na wenyekiti wa jua kali sector katika taifa hizi za Afrika Mashariki tuko nao hapa. Sasa tunaelekea kule kwenye uwanja ili kuangalia haya maonyesho, na sio kuangalia tu, pia kununua bidhaa. Hata mimi naenda kutafuta shopping ya Christmas.
Naam. Pengine gavana, kwa kifupi tu, mara nyingi umeweza kusema kuna watu wa Kenya hasa vijana hawashughulikii sana mambo na ubunifu. Tunaona watu wengi kutoka mataifa jirani kama China ndio wanakuja kufanya kazi ambazo zingefanywa na vijana wetu hapa katika taifa hili.
Mimi nataka kusema sisi kama serikali za kaunti tunatilia umuhimu sana vijana kuweza kuingia kwenye sekta za biashara, hasa hizi biashara ambao watu wanaona ni biashara ndogo ndogo. Hizi biashara zinaonekana ni ndogo ndogo, lakini ni biashara ya muhimu na ndio inaendesha biashara katika taifa la Kenya na taifa hizi za Afrika Mashariki. Na ndio maana tunasema lazima tutie bidii tuhakikishe kuna biashara kati ya sisi wenyewe kwa wenyewe katika Afrika Mashariki. Na mimi nataka kupongeza East Africa Commission kiongozwa na presidents wetu na cabinet secretaries ya trade in East Africa na wananchi, kwa sababu sisi kama Afrika imetuchukua miaka mingi sana kugundua ya kuwa tuko na soko ya kutosha baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Na sisi tunaona sasa tukishajua kuna soko baina yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, nafasi ya kazi itapatikana, kwa sababu ile bidhaa ipatikane Tanzania, Wale wako nazo Kenya wataenda kuuza Tanzania. Zile bidhaa zipatikani Kenya zinapatikana Tanzania, watu wa Tanzania watakuja kutuuzia sisi hapa. Kwa hivyo we shall be expanding the market and opportunities for our young people, for women, for everybody in business. And we in county governments want to assure the CS and East African community that we shall continue to strive to create an enabling environment for business in the region.
Asante sana gavana. Balozi, habari ya Tanzania, karibu Kenya. Pengine hali ikoje Tanzania ikilinganisha mambo na kazi, na shughuli hii ina umuhimu upi katika taifa lako?
Kimsingi, awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kabisa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa kukubali kuhost maonyesho haya ya nguvu kazi jua kali. Na juzi tarehe 1 nilikuwa shahidi wakati tunafungua One Stop Border Post Namanga, wakati Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Magufuli wakizindua rasmi. Hii yote ni katika kuemphasize East African Community, lakini pia katika treaty tumekubaliana lazima tuwe na soko la pamoja. Nini maana ya soko la pamoja? Soko la pamoja maana yake nchi moja wananchi waweze kuuza sehemu nyingine na kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, uongozi wa Uasin Gishu, asante sana. Hii ni mfano, tusiwe tunakubaliana kwenye makaratasi, lazima tuweke katika matendo. Soko la pamoja. Leo hii tuko Eldoret, kuna Watanzania wametoka Iringa, Mbeya, Dodoma, mikoa mbali, Zanzibar, Burundi, Rwanda. Hawa wote wamekuja katika masuala haya ya biashara. Tumekubaliana soko la pamoja. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, napongeza sana Jumuiya ya Afrika Mashariki, uongozi wetu, mawaziri, hususan maraisi kwa azma hii, na tuendelee hivyo.
Naam, asante sana balozi kutoka taifa la Tanzania. Waziri, pengine shughuli hii tumeweza kuona vijana wengi wakijihusisha na ubunifu, wanatengeneza bidhaa muhimu tu, lakini hawasaidiwi kwa vyovyote vile, wanabakia katika miji hii. Je, ni nini hasa unapanga kuhakikisha vijana hawa wanaenda katika ngazi nyingine?
Ya hii maonyesho ya leo ni mojawapo ya hizo shughuli ya serikali kuhakikisha wachuuzi wadogo wadogo wanaweza pia kupata soko na kupata uzoefu wa kuweza kutengeneza bidhaa ambavyo vinaweza kuuzwa eneo lolote. Na katika wizara yetu tuna mipango mingi ya kuhakikisha wachuuzi wadogo wadogo, wale sekta ile tunaita SME wamepewa ile uwezo, capacity building, ya kuweza kutengeneza bidhaa ambavyo vinaweza kucompete kwa soko. Pia tunawatengenezea zile tunaita common user facilities, kule ambao wale wafundi wanaweza kutumia equipment zile zimewekwa hapo kutengeneza bidhaa zao. Kwa kila town kuna jua kali sheds ambazo sasa tunataka kuweka fedha zaidi ya kuboresha na kuweka equipment ambazo wataweza kutumia, na tunashirikiana na counties tuweze pia kumalizia zile sheds ambazo zilianza zilikuwa zinaitwa ESP, ambazo zilikuwa zimewekwa kila constituency za kusaidia hawa watu wa jua kali. Tumetengeneza taasisi maalum ambayo inashughulikia sekta hii ambayo inaitwa MSEA, Micro and Small Enterprises Authority, ambayo itasaidia hawa wanabiashara kutoka huko chini kuenda juu. Kwa sababu tunajua nchi yetu na uchumi wetu unategemea hawa. Ukiona sekta ya ajira utakuja kujua ya kwamba 80% ya ajira inatokana na hawa watu wa jua kali, hawa watu wa informal sector, hawa watu wa biashara ndogo ndogo. Sasa ni jukumu letu kuwasaidia kwa njia ya kupata vifaa ambavyo wanahitaji, kwa njia ya kupata skills training ambayo waweze kupata capacity ya kutengeneza bidhaa ambavyo inaweza kuuzwa pahali popote, na pia tukuwasaidia kufanya linkage na soko. Kama sasa hii expo ni ya kuhakikisha kuna linkage. Yule mtu ameleta yake hapa, atajua Mkenya naye, wajuane, washikane pamoja, waweze kuhusiana vitu. Yule anataka kuuza Burundi, anaweza kununulia yule anatengeneza bidhaa hapa. Kwa hivyo hii expo ni ya hiyo kazi. Kuwapeleka kwa soko waielewe, na pia waweze kufanya linkages na wenzao kutoka kwa nchi zile zingine, waweze kutengeneza hiyo uhusiano.
Asante sana waziri. Pengine swali langu la mwisho kwako, kuna bidhaa ambazo watu wa jua kali wanatumia inasemekana ushuru umewekwa sana, umeenda juu. Pengine nini hasa mnafanya kuhakikisha kama vile vyuma vinapunguzwa bei, na hasa mpango huu Kuna mataifa mangapi ambayo yanahudhuria siku hii ya leo?
Kwa huu mpango mataifa sita wanahudhuria ambao ni wa members wa East African Community. Kuna Burundi, Rwanda, South Sudan, Uganda, Tanzania na Kenya. Nchi sita ambazo ziko kwa hii muungano wa East African Community. Na katika soko letu la community ni wananchi milioni 130, 130 million market. Sisi tunatazama eneo la sekta hii ya jua kali, vile vifaa wao huwa wanatumia kununua nje, hakuna tax ambayo imewekwa kwa hiyo bidhaa, lakini tunajua hata kama hakuna tax wenyewe kujinunulia ni ngumu. Ndio sababu tunaanza zile tunaita common user facilities ambazo kama kwa tauni tunaweka vifaa pali pamoja, serikali inanunua, inasimamia, inaweka pali pamoja, alafu watu wanatumia kwa pamoja. Hizo ndizo center tunaanza Nairobi sahi, karibu tumalizie, tunakuja kwa tauni hizi zingine pia tuweke.
Naam. Asante sana waziri. Naam, Babu, vile ulisikia ni kwa kirefu tu ameweza kueleza umuhimu wa kongamano hili ama maonyesho haya, kwani wanasema kwamba ni nafasi ya kipekee kwa mataifa haya sita, hasa hususan vijana waweze kujishughulisha na wameweza kupewa soko la kuweza kuuza bidhaa zao ambazo watakuwa wamebuni wenyewe, na wanasema kwamba ni soko ambalo lina idadi kubwa ya watu ambalo litaweza kuwafaidi vijana ambao watajishughulisha na shughuli hii. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mji huu wa Eldoret, kwako studio Babu.